Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao.
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karibu kwa Shamba Shape Up. Tuko hapa Kapseret katika kaunti ya Uasin Gishu.
Ambapo ni karibu sana na mji wa Eldoret.
Tunaenda kukutana na wakulima vijana chipukizi ambao wangetaka usaidizi wetu.
Hebu tukutane nao sasa hivi. Wilson na Lea, asante sana kwa kutukaribisha kwenye shamba lenyu. Ya Lea, hebu tuambie umekaa hapa kwa miaka ngapi?
10.
Na sasa unalima nini kwa shamba ama una nini kwa shambani?
Tuko na mahindi, maharagwe lakini haifanyi mzuri.
Aha. Na sasa kuna kitu kingine ungependa kuweka kwa shamba ama kulima kwa shamba?
Nimepanda lakini nilikuwa na kuku ikaanza kukula kula.
Na kuku wenyewe kweli wako wapi?
Iko hapa ndani.
Amewafungia hapo ndani.
Jela.
Ni wangapi?
Ni 60.
60. Aha.
Kwa hii shamba kuna nini ingine?
Iko ng'ombe
Aha, ng'ombe wangapi?
watatu wakubwa zenye zinakamuliwa, alafu hizo ndogo ndogo ni tatu
Aha. Na ng'ombe wako umewapeleka kupigwa chanjo?
tangu last year, lakini mwaka huu hapana,
Lea na yeye zako kuku umepeleka chanjo?
Imekuwa kitambo. Imekuwa 3 months sasa.
Wacha kuuliza Wilson, ukulima wako ni wa kibiashara ama ni wa namna gani?
si wa kibiashara, ni ile ya matumizi tu ya nyumbani.
Aha.
Yeah.
Na matarajio yako yangekuwa namna gani?
Matarajio yangu ningependa nipate zaidi ya hapo ili niweze iwe ya biashara.
Ukuwe mkulima wa biashara.
Yeah.
Sawa sawa. Basi sisi wana Shamba Shape Up tuko hapa na hatukuja peke yetu. Tumekuja kina nani, Naomi?
Tumekuja na wataalam na watatusaidia sisi wote pamoja na nyinyi na pia watupatie mawaidha.
Na labda baadaye tuone kama hao kuku wanaweza ondoka hapa nyumbani ndani. Ndio hata sisi tuingie ndani tupate kitoweo ama namna gani?
Karibu, karibu.
Eh? Naomi, bila shaka jamii imefurahi sana kutuona hapa. Na sisi wana Shamba Shape Up tuko tayari, wataalamu wako tayari, tuanze kazi ama unaonaje Naomi? Naomi?
Au nafikiria kuhusu mabusu.
Mabusu.
Wale kuku wa Lea, nenda nikawatoe.
Oh, kuku. Sasa. Wewe nenda huko, wacha mimi kashughulikie ng'ombe.
Sawa sawa, tuonana.
Mabusu. Daktari Kemboi kutoka Unga amekuja kumfundisha Wilson namna ya kulisha ng'ombe vyema. Hebu tuelezee kidogo, ng'ombe wako wanatoa maziwa kiasi gani?
Wanatoa maziwa lita kati ya lita 4 hadi 5 kwa ng'ombe moja.
Ng'ombe moja.
Yeah.
Na hiyo inakufurahisha?
Hapana.
Aha. Na lishe nayo unawapatia nini?
Napatia maskari ya mahindi ile imeshakwa, alafu nachanganya na unga ya mahindi.
Aha. Ng'ombe zote
Sio zote, zile zinakamuliwa peke yake.
na zile zingine?
Zile zingine zinatafuta nyasi.
Mtaalamu, hebu tuelezee.
Yes. Bwana Koech, nimeona uko na ng'ombe wazuri. Kile tu tunafaa kufanya ni kubadilisha mambo machache kwa vile unalisha hao ng'ombe wako ndio waweze kuongeza maziwa kufika ile lita 10 unahitaji. Kwanza tunafaa tujue ng'ombe anahitaji nini kwa mwili yake ndio aweze kutoa maziwa. Ya kwanza ni chakula yenye inaipea nguvu, tunaita kwa kizungu energy. Kitu kingine ni proteni. Alafu kuna kitu kingine inaitwa vitamini. Ya muhimu ni madini inatoka kwa chumvi ambayo anapewa ng'ombe ya maziwa. Alafu tena unafaa kuwapea hao ng'ombe wako maji masafi ambayo inaweza kumsaidia kuongeza maziwa. Tukiangalia ile chakula nimesema, chakula cha kuipea nguvu ama energy inatoka kwa chakula aina kingi. Ya kwanza nimeona uko nayo ni napier grass, ile uko nayo kwa shamba. Ile kitu unafaa kufanya ni kuikata wakati iko na madini ya kutosha. Hiyo wakati ni saa zile imefika mita 1 kutoka chini. Kitu ingine ni Ili nyasi yenye umeweka kwa boma unafaa kuzigawanya zikiwe kwa vipande vipande, alafu ng'ombe aweze kukula wakati wote wa mwaka. Kitu kingine ni kuipea chakula tunaita concentrates kwa kizungu, ambayo inasaidia kuongeza maziwa kwa ng'ombe. Ile chakula nimekuletea iko aina nne. Ya kwanza ni yenye nimekuletea ni chakula cha ndama kutoka wiki ya kwanza mpaka wiki ya tatu. Hichi chakula inaitwa Unga Calf Early Weaner Pellets. Inaisaidia ndama yako aweze kukua haraka na ile tumbo yake iweze kukua haraka ndio aweze kukula nyasi ile ngumu. Ile chakula ingine nimekuletea inaitwa Unga Young Stock Pencils. Hivi ni vyakula ambavyo unaipea ndama yako ikifika miezi 3 mpaka miezi 8. Inasaidia hiyo ndama yako aweze kupata kilo ndio uweze kuipea ndume haraka. Alafu nimekuletea chakula kingine hapa inaitwa Fugo Dairy Meal. Fugo Dairy Meal ni chakula mzuri sana ya ng'ombe wa maziwa. Unaipea ng'ombe yako iweze kuongezea maziwa. Hivi vyakula unaipea kulingana na maziwa yenye ng'ombe anakupea. Kwa kila lita 2 ya maziwa unaipea kilo 1 ya Fugo Dairy Meal. Alafu kuna Dairy Meal ingine inaitwa Maxi Milk, Unga Maxi Milk. Hii Dairy Meal tunaipea wale ng'ombe wanakupea maziwa mingi. Imechanganywa na kitu inaitwa Yisak ambaye inasaidia ng'ombe kwa kusiaga chakula kwa tumbo ndio iweze kuongeza maziwa. Hivi vyakula unaipea kulingana tena na maziwa. Kwa kila lita 2.5 unaipea kilo 1 ya Maxi Milk. Sawa sawa.
Sawa sawa. Bwana Wilson, umeelewa hayo?
Nimeelewa.
Sasa hebu tueleze matumaini yako ni ng'ombe wako watoe maziwa kama lita ngapi?
Kama lita 10 na zaidi.
Lita 10 na zaidi. Inawezekana mtaalam?
Itawezekana kabisa. Ukifanya yale marekebisho tumesema kidogo, utaweza kupata maziwa zaidi ya 15.
Kumbuka, kupata maziwa bora, mpe kila ng'ombe kilo 1 ya Dairy Meal kwa kila lita 2 za maziwa anayotoa.
Sasa hii ndio ile jela ya kuku ya Lea, eh? Na vile naangalia hakuna madirisha, sijui hali iko vipi ndani. Wacha niangalie. Woo! Zote zinajaribu kutoroka.
Dr. Lawrence Ochieng kutoka TechnoServe yuko hapa kuona kizimba cha kuku na jinsi ya kuiboresha.
Daktari Ochieng, umeangalia mazingira ya kuku na pia umeangalia kuku wenyewe. Sasa maoni yako ni ipi?
Nyumba ndiyo imejengwa, lakini unaona kuna kasoro kadhaa. Kwa mfano ukiangalia hii dirisha ndio mahali Lea anatumia kama mlango na hizo vitu zingine. Na ukiangalia kama ni mlango, Lea mwenyewe hawezi akaingia hapa kwa urahisi. Kwa hivyo hiyo hali itaweza kuathiri kuku, manake pengine anataka kuchukua mayai pale ama kuwalisha wale kuku. Kwa hivyo hii lazima iwe ni mlango ambao mtu anaweza kuingia kwa urahisi. Pia ukiangalia nyumba yenyewe vile ilivyotengenezwa, hakuna mahali ambapo kunaweza kuwa na mwanga kuingia huku ndani kuweza kuangalia. Kisha hewa pia haiko kwa hii nyumba.
Okay, asante. Na ukiangalia kuku wenyewe, nimeona ni wa aina tofauti. Ya, ni shida pale?
Kuku wako aina tofauti hivi kwamba utapata wengine pengine wamezaliwa na kuna ile kitu inaitwa inbreeding. Kuku baba amelala na mtoto wake, hivyo kutoa mtoto ambaye yuko mdogo ambaye hawezi kukua kwa haraka. Yeah.
Na sasa anaweza fanya nini? Anaweza fanya nini?
Kitu ambayo anaweza fanya ni kuweza kuchagua kuku ambao ataweza kuwalinda kwa njia inayohitajika. Kwa mfano anaweza enda Kari Naivasha akachukua wale vifaranga wao ambao hawajaingiana kwa kuzaa, kitu ambao tunaita inbreeding. Hao ni kuku ambao wataweza kuzalia mayai vile inavyohitajika na kuweza kuwa kwa urahisi na kuweza kupatia mapato mema.
Kwa hivyo akibadilisha pia mabadiliko ina nini?
Ndio mabadiliko ataweza kuwa, manake kuku wale wataweza kuwa kwa haraka wakaweza kumpa mayai mengi kushinda hawa kuku ambao wako nao.
Na sasa Leah hapa anapatia kuku wake mahindi. Ya, hii inatosha ama?
Mahindi peke yake haitoshi, manake kuku anahitaji vitu mingi katika mwili wake. Ya kwanza ni kitu ambayo inaitwa protein ya kujenga mwili. Ukiangalia mahindi ambayo tunaweza ita carbohydrate kwa lugha ya Kimombo, inaweza kumpatia tu kuku yule nguvu. Kwa mwezi wa kwanza ama mwezi wa kwanza hadi wa pili, ningemshauri pengine akanunua chicken duck mash, akawalisha hao vifaranga hivi kwamba wakaweza kuwa kwa haraka na mifupa yenye nguvu, kuweza kubeba ile mwili ambayo itahitajika kuzaa ama kuwa na kutoa kuwa nyama.
Karis na kundi lake wanaanza kazi ya kujenga upya kibanda cha kuku wakifuata maelekezo ya daktari.
Daktari Odede, shukrani sana kuwa hapa.
Karibu.
Bwana Wilson hapa ni mkulima chipukizi kabisa na amejitahidi sana na angetaka mifugo yake iongezeke, ng'ombe wake waongezeke marudufu, lakini kwa leo hata kwa sasa hajapeleka kupigwa chanjo, na sijui kwa nini, labda anatuelezea baadaye. ECF ina maana gani, daktari?
ECF kwa kamili inaitwa East Coast Fever. Inaitwa East Coast Fever sababu ni ugonjwa inapatikana katika the Eastern Coast, hii bahari ya mashariki, na imeenea kutokea nchi yetu ya Kenya mpaka huko chini Mozambique.
Mashariki.
Na hii ugonjwa huleta hasara kubwa sana kwa mifugo. Inakadiriwa kwamba Kenya peke yake tunapoteza kama ng'ombe milioni 1. Kuna aina tatu za kupe, lakini ile msumbufu zaidi ni huyu tunaita brown ear tick. Huyu brown ear tick hupatikana hapo kwa sikio, ni brown na ni mdogo, kwa hivyo kumuona na mbali inakuwa ngumu.
Bwana daktari, nitajuaje sasa dalili zake?
Yeah. So dalili za ECF, moja ni hiyo kupunguza maziwa, kama ni ng'ombe alikuwa anakamuliwa, na kama kuna bahati mbaya upate tu amekufa. Dalili ingine unapata kufura kwa hizo lymph nodes ya nyuma ya sikio na mbele ya mguu ya mbele. Alafu ya tatu, isiposhughulikiwa haraka utaanza kusikia wanaanza kukohoa ama wanaanza kutoa hizo pofu kwa mdomo, na isiposhughulikiwa wanakufa.
Naona Wilson amestuka hapo. Amestuka sana.
Sana.
Hiyo mambo imekustua kabisa.
Yeah, sana sana.
Si maneno mzuri. Wilson afanye nini sasa?
Sasa ili kuzuia hiyo loss, hiyo hasara kubwa ya kupoteza ng'ombe, sababu huyu ng'ombe anakupatia ndama moja kila mwaka ukimchunga vizuri, na pia huyu ng'ombe wako vile namuona anaweza kukupatia hata 25 liters per day. Ile njia imekuwa ikitumika kuzuia ECF ni kuosha ng'ombe kila wiki ili kumaliza hiyo kupe inaitwa brown ear tick. Lakini si wengi wanaosha ng'ombe kila wiki na si wengi wanaosha ng'ombe vizuri. So unakuta hawa kupe wamezoea dawa, hata wakioshwa haziangamii. So wanasayansi wamejaribu kufanya utafiti, na hiyo utafiti ambayo ilianza miaka ya 80 imetoa chanjo ambayo inatumika dhidi ya ECF.
Chanjo ya ng'ombe moja sasa kwa ECF ni pesa ngapi sasa?
Ni kwa kila ng'ombe moja gharama ni 1,000.
1,000.
Yeah. Na kinga ni ya afya. Kwa hivyo akichanjwa mara moja atakuwa na kinga milele. Na ukiangalia ile hesabu saa zingine inakera wenzetu wengine, unaona 1,000 ni pesa nyingi sana. Lakini akigonjeka anatibiwa na 5,000. Na labda hatafaulu, labda atakufa. Na akigonjeka pia maziwa inapungua. So tuseme ng'ombe ilikuwa inatoa lita 10 na ipunguze lita 5 kila siku kwa wiki moja.
Sasa mimi naonelea kwamba tuanze na kuwapiga hawa ng'ombe chanjo.
Unaona?
Haya, tuanze kazi basi. Timu ya madaktari wa mifugo kutoka Sidai wamekuja kutoa chanjo dhidi ya ndigana kali, yani East Coast Fever. Kabla ya ng'ombe kupewa chanjo, wanahitaji kukaguliwa kuhakikisha wana afya. Wanatakiwa kuwekwa kwenye kilishio. Chanjo inakuja katika vipengele viwili vinavyohitaji kupashwa moto na kuchanganywa pamoja. Halafu zinaachwa kwa muda wa dakika kama 30 kuchanganyika vizuri. Wakati chanjo inachanganyika, daktari wa mifugo anakagua pingili ya tezi au lymph nodes kuhakikisha bado haijapata ECF au ndigana kali. Anapima uzito kwa kutumia mshipi wa uzito na joto.
Na moyo na mapafu kuhakikisha ng'ombe ana afya. Kisha ng'ombe anapewa dawa ya kuondoa minyoo na kupewa dawa ya kuimarisha kinga, yaani antibiotic kwenye mkia. Baada ya hapo, chanjo inadungwa karibu na sikio na ng'ombe anawekwa alama ya pete cha sikio kuonyesha chanjo na daktari aliyechanja. Ndama anaweza kupewa chanjo kuanzia umri wa mwezi mmoja. Ng'ombe ataonekana mgonjwa kwa masaa machache, kisha atakuwa wa kawaida. Chanjo itadumu wakati wote wa maisha ya ng'ombe, kuokoa pesa yako kwenye kuogesha, kupulizia na hata kwenye ada za daktari. Kazi bado ni nyingi sana hapa Kapseret. Naomi, tumeshughulikia lishe ya ng'ombe na pia East Coast Fever.
Tumeangalia mambo ya kuku, nyumba ya kuku bado inajengwa.
Na kuna mengine mengi baada ya mapumziko. Ukitaka kupokea vipeperushi vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi na neno zote pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Ikiwa unataka tu kipeperushi cha kipindi hiki, tuma ujumbe mfupi pamoja na jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606. Karibu tena kwa Shamba Shape Up. Bado tuko hapa Kapseret ambapo tunashughulikia nyumba ya kuku, ng'ombe,
mboga za Lea na chanjo.
Haya, twende kazi basi.
Salina Katwa na Jane Tanui wametoka Wizara ya Kilimo na wako hapa kumfunza Lea jinsi ya kuwakinga kuku wake na kutambua magonjwa.
Salina, tulipokuja tulipata pale nyumba ya kuku ilikuwa chafu sana, haikuwa imefagiliwa, na alafu bado ilikuwa na uchafu hapa na pale. Hebu tueleze umuhimu wa usafi.
Asipozingatia usafi, hakika kuku watakuwa wagonjwa, mapato itakuwa kidogo, mayai haitakuwa nyingi, mili ya kuku itakuwa tena hawawezi kuwa kwa haraka, na mwisho hakuna faida kwa ajili watapata faida kidogo sana ama itakuwa ni hasara.
Na sasa ni magonjwa kama yapi hivi inapata kuku?
So kuna magonjwa aina mbalimbali, lakini sana sana ile inaumiza wakulima wadogo, na hiyo inaitwa kwa Kiingereza Newcastle disease. Na ili tuweze kuzuia tu ni kuchanja, na tunapochanja inapea hawa kinga kwa muda, kwa ajili wakiwa wadogo lazima wachanjwe at least wakiwa na wiki moja, kaa tena wiki ya tatu, alafu baada ya kila miezi 6 unarudia, utakuwa na usalama.
Nitajuaje sasa kuku imepata ugonjwa?
Utaona ya kwamba chakula ile umeweka uweke hawa hawakuli, labda wakunywe maji, na hata kucheza cheza kwao sio sana. Utaona ya kwamba wengine hata wanalalalala, wengine hata kulala kwao mapawa yao imekaa sasa wamenyeshewa. So utaona ya kwamba hawako active. Utaona kwamba hata posture, position ile wanakaa sio ile ya kawaida.
Lea, ulivyoona tumekuwa na wataalamu wengi sana leo, si ndio? Na huyu hapa ni Jane, wanafanya kazi na Selina. Ako hapa kutueleza kuhusu ugonjwa huu wa Newcastle. Hebu tuambie mengi.
Niko hapa na Newcastle vaccine inatakikana ipewe kuku 100. Inafanywa kwa njia mbili, inaweza iwekwe kwa maji, alafu saa hiyo unaweka kwa maji, hakikisha kuku ichakunywa maji 2 to 4 hours, ndio saa ile unaweka maji inakunywa, ama uweke mapua.
Chanjo ya ugonjwa wa Newcastle huja kwenye chupa yenye chanjo ya kutosha kuku 100. Kupeana chanjo kupitia maji ya kunywa, kwanza watenge kuku, alafu wanyime maji. Kisha changanya chanjo na maji safi. Weka chanjo ndani ya kinyweo. Weka kinyweo kwenye kuku. Wanapaswa kunywa chanjo ndani ya masaa 2. Njia nyingine ya kuchanja ni kupitia matone ya pua. Changanya chanjo na maji safi. Kisha mshike kuku na geuza kichwa chake kwa upande. Weka tone moja katika kila tundu la pua na ngoja tone liingie ndani ya tundu la pua. Njia ya tone la pua ni nzuri kuliko maji ya kunywa.
Naomi, uendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa, kama unaona nyumba ya kuku karibu kumalizika. Aha, na pia kuku wamepigwa chanjo. Na wewe?
Naendelea vizuri sana. Tumepata na mtaalamu amepatia mawaidha kuhusu lishe ya ng'ombe na pia ng'ombe wamepigwa chanjo. Sasa kazi gani nyingine tena?
Mboga za Lea.
Mboga za Lea. Haya, tuelekee huko.
Haya.
Lea alitueleza mboga zake hazifanyi vizuri. Bwana Ngunyi kutoka Mea yuko hapa kutuambia ni kwa nini.
Lea, ulituambia ungependa sana kupanda mboga, sio?
Napenda.
Sasa tuna mtaalamu hapa anaitwa Mr. Ngunyi na atakueleza vile utakavyopanda mboga nzuri. Mr. Ngunyi, hebu mweleze Lea vile atakavyopanda.
Kitu ya kwanza lazima uwe na soko ambapo wewe utapeleka hayo mazao yako ukishavuna. Ukishajua hivyo, then sasa utakuja kufanya ile tunasema kutafuta mbegu nzuri ya kuweza kupanda. Sababu ukipanda mbegu mbaya, basi bila shaka mazao pia yatakuwa si mazuri. Kitu kingine utafanya ni uweze kuangalia mchanga wako unakaa namna gani, ili uweze kujua ni mbolea gani utakuja kutumia kwa kiwango gani ambayo utatumia hiyo mbolea. Ukishamaliza hivyo, sasa utakuja kwa shamba kulima. Utaandaa shamba yako, ulime iwe imenyoroka kabisa, iwe level moja. Alafu ukishamaliza hivyo, kama una samadi ile ya ng'ombe ambayo umeweka mahali imekaa kwa muda, unaichukua, unaweka kwa hiyo shamba kwa mashimo, unachanganya vizuri, alafu unachukua ile mbolea ambayo umenunua pia unaweka ndani. Alafu sasa unapanda mboga yako vizuri sana mahali pale.
Na sasa Lea, ushatumia mbolea kutoka kwa duka ukipanda mboga?
Sijawahi tumia.
Na kama sasa hajawahi kutumia, anaweza tumia ipi?
Ni vema sana kama hajaitumia, sababu kuna mbolea aina nyingi sana ambazo ziko pale sokoni za kutumia kupanda. Lakini kwake mahala hapa tutatumia mbolea ambayo inaitwa Mea Mazao 23-23-0. Yeah, hiyo ni mbolea mzuri sana. Mbolea ni kitu cha muhimu sana kwa mmea, haswa mboga ambayo mkulima wetu anataka kupanda. Sababu ukitumia mbolea kupanda mboga inasaidia hiyo mboga kuweka mizizi, na udongo ndio umebeba chakula cha mmea. Sasa ukitumia hiyo mbolea kupanda inasaidia hiyo mmea kuweka mizizi ambayo iko na afya, na hiyo mizizi ambayo iko na afya ndio itasaidia huo udongo, hiyo mmea kunyonya chakula kutoka huo udongo na ikuwe na itoe mazao ambayo inastahili.
Wakulima wengi tuseme kwa ujumla hutumia sana mbolea aina ya DAP.
Yes.
Kuna uzuri gani ama makosa gani kwa kufanya hivyo?
Mbolea ya DAP ni nzuri tena si nzuri, inalingana na hali ya ukali wa mchanga wako. Wale ambao mchanga wao iko na ukali chini ya kipimo cha 5.5 hawastahili kutumia hiyo mbolea inaitwa DAP. Wanatakana watumie mbolea ambayo kuna madini ya calcium kama 23-23-0. Hiyo inasaidia kuinua hiyo kiwango ya ukali ikuje uwe mahali ambapo mmea inaweza tumika vizuri. So kuamua mbolea gani unatakana utumie, mkulima lazima ujue, lazima upeleke mchanga wako kwa maabara, iende iangaliwe, ndio utaambiwa ni mbolea gani mzuri ambayo unaweza kutumia kwa shamba yako ndio uwe na mazao zaidi.
Bwana mtaalam, DAP ni ya rangi nyingi. Kuna wakati mmoja nilitumia moja ya kijani kibichi nikidhani ya kwamba nilikuwa nafikiri sasa sukuma zangu zitakuwa za kijani kibichi kabisa. Na unajua sasa rangi kama rangi ni nyingi, sasa DAP kuna aina ngapi?
Sasa mara kwa mara ambayo inapatikana kwa wingi ni ile ya nyeusi, lakini kuna ile ya kijivu na kuna nyingine inakaa kaa nyeusi lakini si nyeusi sana. Rangi haijalishi, bado mimi sijaona ile ya kijani kibichi lakini rangi haijalishi.
Asante sana Mr. Ngunyi, hiyo ni mawaidha mzuri sana.
Asante.
Lea, mama, unaona namna gani? Una swali ungependa kuuliza mtaalamu?
Nimeona mzuri. Sina.
Una swali? Kile kitu umeshika na uko tayari kupanda mboga?
Niko tayari kabisa.
Ha, basi tupande.
Tuacha tuende tupande basi. Asante.
Kwanza, tayarisha shamba lako kwa kuilima na kutoa takataka na kusawazisha. Kwa kutumia kamba ili kuweka mstari ulionyooka na mti au kijiti cha kupimia, tengeneza mstari wa mashimo ya kupandia. Acha futi 1 kati ya mashimo ya kupanda. Halafu andaa mstari mpya futi 1.5 kutoka kwa wa kwanza. Changanya kiganja kimoja cha mbolea na udongo kwenye shimo.
Songa kidogo.
Halafu pima kifuniko kimoja cha chupa cha mbolea moto kwenye shimo. Changanya mbolea na udongo. Chagua miche mizuri na imara. Panda mizizi ikiwa imenyooka chini. Usifunike upande wa kijani wa mmea. Jaza mashimo na imarisha udongo kuzunguka mmea. Nyunyiza maji ya kutosha Kwa kila mmea kwa mwanzo mzuri.
Wilson na Leah, tumefanya kazi mingi sana hapa, si ndio?
Sana.
Na sasa mnajisikiaje?
Nasikia vizuri, niko na furaha. Nimepata kujua mengi, nimefunzwa vile nitatunza ng'ombe yangu, nimechanjwa na vile nimeonyesha vile nitawalisha. Tena nafurahi, mimi naona nyumba ya kuku hapa imekuwa tayari. Kuku anafurahi.
Na leo Leah, unaona kuku wako namna gani?
Ai, wako mzuri.
Na wako huru
kabisa.
Sasa Leah na Wilson tumewaletea wataalamu. Na wataalam lazima muwatumie. Lazima mnapiga simu mkiwa na tatizo lolote shambani, mnawapigia. Utafanya hivyo Wilson?
Kabisa, nitafanya hivyo. Nikiona shida yoyote katika shamba langu la ng'ombe ama yote,
Unawapigia simu.
Sita kuwapigia simu.
Unajua tumeshughulikia mambo mengi kwa shamba lako Leah, tukakuta pia kuna tukakuta ng'ombe, tukakuta kuku ambao ulikuwa umeficha. Sasa nakuuliza nini ingine umeficha huko kwa nyumba ndani? Hakuna. Kuna mbuzi umefungia pahali? Kila kitu kiko sawa. Sasa tunashukuru sana. Kwa hivyo sasa mnaona kama mnaweza kuwa mkifanya kilimo biashara sasa. Tunataka muinuke na pia tunataka wakulima wengine wengi wainuke. Na hii yote ni kwa hisani ya Shamba Shape Up.